Cha Kilimo Sokoni kwa mara nyingine tena tumerejea katika anga mbalimbali ambazo tunatembelea. Kumbuka tunatembelea mazao pamoja na mifugo. Ni kipindi cha Kilimo Sokoni, tunahakikisha tunakupeleka sehemu tofauti tofauti. Mimi ni Nicholas Lowoko ndiye ambaye nahakikisha kwamba nakupeleka huko ambako natakiwa wewe uweze kukufahamu zaidi. Na tumezungumza kwenye mazao pamoja na mifugo mingine. Kwenye upande wa ufugaji wa samaki hatujawahi gusia gusia sana, lakini leo utapata nafasi ya kujifunza kwa undani kabisa namna gani unaweza kufuga samaki kibiashara na ukapata kipato na watoto wakaenda shule, lakini pia hata taifa pia likaongeza pato zuri kabisa. Kumbuka nina mfugaji hapa ambaye anafuga samaki hawa, lakini pia wako samaki wa aina nyingi. Leo utapata nafasi ya kufahamu samaki hao na namna gani ambavyo unaweza kuwafuga. Kumbuka kipindi chetu tunafuatilia kupitia mitandao ya kijamii tukitumia Kilimo Sokoni kwenye Instagram, kwenye YouTube pia tuko namna hivyo. Lakini pia ni wewe tu hakikisha kwamba unatufuatilia. Una maoni, una ushauri, unatamani kupata msaada wote, unatamani kutangaza pamoja na sisi, tuko vizuri kwa kweli. Una namba inapita chini ya skrini yako hapa, tufuatilie huko nasi pia tukawa mmoja wa watu ambao watakuwa pamoja na wewe katika biashara yako. Mimi nikwambie tu kwamba kwa muda wa sasa sina ziada. Hebu tuende tukajifunze kwenye upande mzima wa ufugaji wa samaki kibiashara zaidi, na ili uwe bora na ili uwe vizuri kabisa. Nikwambie tu kwamba ili uwe bora unatamani kupata elimu, unatakiwa kupata vitu vizuri sana, mwongozo mzuri wa kibiashara na mambo kama hayo. Mimi niko Kilowoko na hakikisha kwamba nakupeleka kila sehemu ili uwe bora zaidi. Karibu tukajifunze kwenye upande mzima wa Kilimo Sokoni. Yes, tumepata nafasi nzuri kabisa mfuatiliaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni kumtembelea mfugaji wa samaki. Na mimi niseme tu kwamba nimepata fursa hii, wacha niitumie vizuri kabisa kwa sababu ndio sehemu husika hii, ndio sehemu husika ya kupata elimu bora kabisa. Sasa tukajifunza kwenye upande mzima wa ufugaji wa samaki, tunafugaje samaki, na hatimaye nimemkuta moja kwa moja hapa akiwa anakwenda kulisha. Hii.
Karibu sana.
Bwana, nashukuru sana. Kwema kabisa. Uko vizuri kabisa.
Kwema sana. Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaendaje?
Vizuri kabisa.
Ufugaji unaenda vizuri. Hiki ni chakula au mawe?
Ehe. Hiki ni chakula cha samaki.
Bwana, hiki chakula cha samaki kama mawe.
Ehe. Kinafanana na mawe lakini kina protini nzuri, kina protini ya kutosha na samaki wanakipenda sana. Na
Mtazamaji, nipo na mtaalamu mwenyewe wa ufugaji wa samaki, na bahati nzuri nimemkuta akiwa anakwenda kulisha samaki, na tutapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza kwenye namna gani unaweza kulisha samaki na wao samaki wanaonekana kwa namna gani, lakini pia namna ipi unaweza kufuga kisasa kabisa samaki hawa na samaki gani ambao tunaenda kuwaona huko. Tupate nafasi nzuri ya kwenda kuwatembelea na tutajifunza vitu vingi zaidi. Karibu. Naam, hakika tumeshafika sehemu maridhawa kabisa hii ya namna ipi unaweza kufuga samaki kisasa na kibiashara zaidi. Na nipo na mtaalamu hapa wa ufugaji wa samaki, na yeye atapata nafasi nzuri kabisa ya kukufundisha ili nawe pia kama hujaanza ama umeanza ama unatarajia kuanza upate elimu hii na uwe bora zaidi. Karibu sana Masanja, na ujitambulishe pia kwa wale wanaokufuatilia hapa, wanaokufahamu wao wanawezaje kufuga samaki kama ambavyo umefuga samaki.
asante sana Bwana Niko. Naitwa Brian Masanja na mimi ni mfugaji wa samaki. Na sijasomea mambo ya samaki, lakini sisi naweza nikasema ni familia ya wafugaji wa samaki. Tumeanza kufuga miaka mingi sana. Tumeanza na kambale, tumefuga sato, tumefuga perege, tumefuga maeneo mbalimbali na baadaye tumekuja tunafuga na nyumbani pia. Kwa hiyo kilimo hichi cha samaki ni naweza nikasema ni kilimo rahisi sana. Ni rahisi kuliko kufuga kuku. Kwa sababu hakina mambo mengi, hakina stress nyingi. Unahitaji tu wewe una bwawa na maji. Na bwawa linaweza likawa na ukubwa wowote, linaweza likawa na ukubwa huu au linaweza likawa hata ukubwa nusu au robo ya hii hapa. Au unaweza hata ukafuga kwenye pipa. Na hisi tushaye kuongelea kwenye kipindi cha redio jinsi ya ufugaji wa kwenye pipa unapokuwa na jinsi ya ufugaji wa mabwawa unapokuwa.
Kuna vitu vya msingi sana vya kuangalia wakati unafuga samaki. Inategemea unataka ufuge kwa muundo gani. Ukifuga kwenye bwawa, lazima kwenye ujengaji wa bwawa ni tofauti sana na kujenga nyumba. Kwa sababu maji yana uzito. Maji haya yanaonekana ni machache lakini ni mazito sana. Kwa hiyo lazima kwenye kujenga bwawa lazima kuna mambo kadhaa katika kuangalia, katika kujenga msingi unavyokuwa, kuangalia hizi pembe nne zinavyokuwa. Unaona hizo pembe nne zote zina nondo ili kuhakikisha kwamba bwawa lipo stable. Lakini pia aina ya simenti pia inayotumika ni tofauti kabisa. Alafu pia katika design mnaweza mkaona kama kuna pipa limetoka kutoka chini hapo. Hilo ni pipa ambalo linaruhusu maji kutoka. Kwa mfano tukishavua au wakati tunavua, hilo pipa tunalifungulia, tunalilaza hivi chini, kwa hiyo maji yanatoka, alafu tunaweza tukavua vizuri. Kwa hiyo mambo mengine ya kuangalia ni maji na maji gani ya kutumia. Kwa sababu ya hali yetu hapa Dar es Salaam tunatumia maji ambayo ni ya Dawasco. Na hata ukitumia maji ya chumvi pia sio tatizo sana. Kwa hiyo utajaza bwawa lako maji, alafu utachofanya baada ya hapo utaweka mbolea. Kwa hiyo kuweka mbolea tunapandikiza vinyemelea vidogo kama vyakula vidogo kwa ajili ya samaki wanapoingia bwawani, kama vile kuwakaribisha. Unajua ukienda kwa mtu mgeni unapewa soda au chai nini, kwa hiyo tunaweka samadi pembeni ya mabwawa kabla ya kuweka samaki. Kabla ya kuweka samaki tunaweka samadi pembeni ya mabwawa ili maji yabadilike. Kwa sababu hasa samaki wa kula hawapendi maji yawe meupe hivi kwa sababu ya mwanga na pia mazingira yao. Kwa hiyo kabla ya kuweka samaki tunafanya hivi, tunaweka samadi, baadaye tutaitoa, alafu baadaye tutapandikiza samaki. Na kwa mfano kwenye hili bwawa hili bwawa dogo hivi, humu ndani kuna kambale 500. Lakini hao kambale 500 wakiwa tukiwapokea kama vifaranga, wanakuja kama kwenye chupa ndogo hivi. Kwa hiyo baadaye ukiwalisha ndo wanakuja kuwa wakubwa. Na mbegu tunapata sehemu mbalimbali, tunazipata Bagamoyo, tunazipata Pugu. Kwa hiyo hilo ni swala zima la mbegu. Swala jingine ni swala la chakula. Nini kumlisha samaki? Vyakula gani vipo, vyakula gani vinapatikana wapi? Sasa samaki ndio maana nasema samaki ni rahisi sana kufuga kuliko nani. Samaki kuna vyakula vyake vile special ambavyo vinazalishwa na vyakula vyake vinatofautiana kwa umri wa yule samaki anapokuwa. Kwa hiyo akiwa na umri mdogo, size ya samaki ya chakula cha samaki inakuwa kidogo sana, na jinsi anavyozidi kukua, size ya samaki ya chakula cha samaki kinazidi kuwa kikubwa. Kwa mfano chakula cha samaki alichokishikilia Bwana Niko hapo kina size kubwa kidogo. Kwa hiyo hawa samaki ni wakubwa kidogo. Na kuna size ya chakula tofauti tofauti. Kuna size ya chakula tofauti tofauti na aina tofauti tofauti. Kuna size ndogo kwa ajili ya samaki wadogo, size kubwa kwa ajili ya samaki wakubwa. Na kuna chakula ambacho kinazama na kingine kinaelea. Sasa hapa tuna mifano miwili naweza nikawaonyesha. Kwa hiyo hiki chakula hichi ambacho Bwana Niko amesema kwamba ni kama mawe
Yanaonekana kama mawe.
hiki ni kile cha kuzama. Kwa hiyo hichi ukikiweka kinazama kabisa chini ya nani. Kwa hiyo samaki wanakikuta huko huko chini. Unaona eh? Kwa hiyo hichi kinafaa katika hali katika kipindi cha mwisho cha samaki kukua. Alafu kuna hichi nahisi mnaweza mkawa mnakifahamu, huu unaitwa uduvu. Uduvu unalisha hata kuku. Lakini pia ni chakula kizuri kwa ajili ya samaki. Sasa hiki kinaelea. Kwa hiyo nikikimwaga hapa mtaona samaki wanakuja juu.
Ukifata. Nahisi wameshiba.
Ulishawalisha asubuhi
Hapana, muda wao wa kulishwa ni saa 3.
saa 3.
Kwa hiyo hapa wanaweza sitokee, lakini subirie tu watatokea tu.
Na hawa huwa wanakula kwa siku mara ngapi?
Hawa wanakula kwa siku mara mbili.
Mara mbili.
Wanakula kwa siku mara mbili. Asubuhi saa 3 na jioni saa 11.
Jioni saa 11. Yaani asubuhi saa 3 na jioni saa 11. Maana ni mara mbili kwa siku.
Mara mbili kwa siku.
Na wana umri gani mpaka sasa?
Mpaka sasa wana miezi 8, miezi 10.
Miezi 10. Ya maana kwamba kwenye upande mzima wa nyama ama wa chakula ama wa mboga wanafaa kabisa kweli.
Wanafaa kabisa kuliwa. Tunaona wapo wanakuja kwa juu.
Naona sasa wanajitokeza kwa ajili ya kutafuna. Wanamuona kuna minjemba iko humo na naishuhudia hapa, minjemba ya uhakika kabisa. Na toka unaanza kuwachukua kwa maana kwamba kuanza kuwafuga, yani unatakiwa uwachukue wakiwa na umri gani ili uanze kufuga, yani kwa vile vifaranga?
Kwa vile vifaranga wanatakiwa vichukue vikiwa vina wiki 3.
Wiki 3
Vinakuwa vifaranga vidogo, samaki vidogo. Kwa hiyo wale wanazalishwa, na kuzalisha kambale sio kazi ngumu sana. Unaweza ukazalisha mwenyewe nyumbani, ni kujua tu mbinu. Unahitaji tu mjue samaki dume ni yupi, samaki jike ni yupi. Alafu kuna mbinu za kukamua mayai ya jike na kupandikiza dume, na baada ya hapo
wanakuwa kwa karibu kuliwa.
Lakini kabla hujapandikiza samaki unatakiwa uwape chakula chao special kwa ajili ya wao
Na hao wanakula chakula hicho cha aina mbili tu, kama kwamba hiki ambacho umesema kama cha kuzama chini na hicho cha kuelea
cha kuzama na cha kuelea. Lakini hiki cha kuelea tumewasimamisha kwa sasa kwa sababu tunaelekea kuwavuna.
wavuna. Mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Kilimo Sokoni, bila shaka umeweza kuelewa sasa namna gani ambavyo unaweza ukalima kilimo hiki cha ufugaji wa samaki na ukawa bora zaidi. Na mimi naamini kabisa leo hii hapa leo hii lazima nilimuonje samaki huyu aina ya kambale ana ladha gani, kwa sababu ni samaki ambaye ana sifa sana huko mtaani kwamba ukimunga na nazi, weka na nyanya chungu, weka sio na bamia, weka sio na vikorokoro gani, ladha ile. Sasa huwezi kupata ladha hii bila kuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki cha Kilimo Sokoni na ukapata elimu bora kupitia kwa wataalamu hao ambao tayari wameshaanza kufuga samaki hawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa bora zaidi na kuwa kisasa zaidi. Na uhitaji wake kwa mtaani uko vipi mpaka sasa, toka ulipoanza kufuga mpaka sasa, namna ambavyo wateja wako waliokuwa nao wanaonekana kwa namna ipi?
Aha. Kwa hiyo mara nyingi wateja ni ndugu na familia, na kiukweli hawa samaki wote tayari wana oda ambao wapo hapa kwa sababu huu ni mwaka wa 8 tunafuga hapa. Kwa hiyo na kila Disemba lazima tuvune, na kila Disemba kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki wanafahamu kwamba hapa ndio sehemu ya kupata nini samaki.
Mwaka wa 8
Kwa hiyo uhitaji labda kwa sababu ya kujijengea jina ni mkubwa, lakini bado uhitaji ni mkubwa sana. Na muda mwingine tunahitaji hadi tuwaambie wateja kwamba ise tusubirieni mwakani.
samaki.
Kwa sababu watu wengi wanapenda vitu ambavyo wanajua vimetoka wapi na vimezalishwa nyumbani, wanapendelea zaidi. Lakini pia ubora wa nyama. Siku ukienda sehemu ukala nyama nzuri, lazima tu utamwambia rafiki yako aisee, pale pale kuna nyama nzuri. Kwa hiyo tunajulikana.
Utofauti wa kambale, utofauti wa sangara, utofauti wa pelege, utofauti na samaki wengine ni upi? Hawa wana kitu gani cha special sana ama kitu gani maalum kabisa ambacho mtu anayekufuatilia akatamani kuingia kwenye kilimo hiki cha ufugaji wa samaki wa kambale?
Ufugaji wa kambale ni mrahisi sana kati ya ufugaji wote wa samaki, kwa sababu kwa mfano haya maji tunaona ya kijani hivi Sato asingeweza kukaa hapa. Asingeweza kukaa. Sato perege asingeweza kukaa kwa sababu ya usafi wa maji.
Kwa sababu gani?
Haya maji wasingeweza kuhema, wasingeweza kula, ingekuwa ni changamoto sana wao kuishi na wasingekuwa. Kama wangeweza kuishi wasingekuwa kabisa. Kwa hiyo kambale wanaweza wakaishi kwenye maji kama haya. Ningekuwa nafuga sato hapa, haya maji mngeyakuta meupe kidogo. Tungekuwa tunahitaji tuwe tunabadilisha maji at least mara mbili, mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo hiyo inakuja gharama ya nini? Ya maji. Kwa hiyo ndio maana nasema ufugaji wa kambale ni mrahisi kidogo.
Na unaweza ukabadilisha maji kwa muda gani?
Hawa mara moja kwa miezi 6 au mara moja kwa miezi 3. Inategemea maji yamebadilika kiasi gani. Kwa mfano mwaka huu hamna joto sana kama tunahisi. Kwa hiyo maji sio, sijahitaji niyabadilishe sana. Kingine kuhusu tofauti yao pia ni tofauti ya chakula. Sato asingeweza kula uduvi kwa sababu wale ni wanahitaji omnivores. Hawa ni carnivores. Kwa hiyo wasingeweza kula ule uduvi. Kwa hiyo pia tofauti ya chakula, wao wanahitaji chakula tofauti kidogo. Kitu kingine labda pia jua. Ningekuwa nafuga sato hapa, ningeshauriwa au ningejishauri mwenyewe niweke uzio kidogo kwa sababu ya jua. Kwa sababu kwanza inahitaji nibadilishe maji, kwa maji yanatakiwa yawe masafi, lakini maji yakiwa masafi ile jua linapita kwenda linapita linapita moja kwa moja ndani.
Moja kwa moja ndani. Na kwenye swala zima la usalama nalo kwa hawa,
Usalama kivipi?
kwa maana kwamba wadudu wale, wengine wanasema kenge huwa wanaingia wanakula, wengine wanasema paka huwa wanawadaka. Kwako hapa haujapata changamoto hiyo?
Hapa sijapata changamoto hii kwa sababu nafugia mjini kabisa. Adui mkubwa sana wa samaki, hasa kuna eneo jingine ambalo tulikuwa tunafugia, ilikuwa changamoto ilikuwa ni nani? Kenge. Kenge anaingia hata majini, yani unamkuta anaogelea nao, anapata zake chai asubuhi, chakula cha jioni.
Ase, kama ndo kwanza unafungua kutufuatilia sisi, nikwambie tu kwamba hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni na tumemtembelea mfugaji Masanja. Yeye anatufundisha kwenye upande mzima wa namna gani unaweza kufuga kibiashara kabisa samaki aina ya kambare na ukawa uko bora kabisa. Ni wanafaa kwa maalum kabisa kwa ajili ya kitoweo na hata biashara unaweza ukauza na ukapata faida kubwa sana. Ameelezea hapa tofauti ya kambare, sangara, kitoga, perege na samaki wengine, ameielezea kwa namna ya kwake. Lakini tumeshuhudia wengi sana wakisema kwamba ajira ni changamoto, vijana wamama pia wanasema mimi bwana ndo hivyo tena, mume haeleweki kwa siwezi kunanilia. Wengine wanasema baba mimi hata sielewi familia nafanyaje.
Ndio.
Kwako umewezaje na unaweza kumshauri kitu gani mwingine ambaye anakufuatilia hivi sasa?
Aha. Kwanza kama nilivyosema mwanzoni kwamba ufugaji wa samaki ni rahisi sana. Hauna stress, ni mara chache sana ukapata changamoto kama za magonjwa au changamoto nyingine katika ufugaji wa samaki ambazo tunaziona katika ufugaji mwingine. Kwa hiyo ufugaji wa samaki ni rahisi sana. Kwa hiyo ufugaji wa samaki ni uwekezaji. Ni uwekezaji ambao unalipa. Unaweza ukafanya katika mbinu tofauti tofauti. Unaweza ukaamua kwamba wewe usiwe na bwawa moja ukawa na mabwawa 6, unaona, mabwawa yako ukayagawanya, unaona, ukafuga kwa miezi 6, afu kila baada ya hapo unavuna mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kwanza unapata kipato cha kila mwezi, lakini pia soko linakutambua kwamba wewe siku zote una samaki. Na nimeona watu mbalimbali wanafanya hivyo, na pia nimewashauri watu mbalimbali katika ufugaji wa samaki. Kwa hiyo kuna mbinu tofauti tofauti ambazo unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba wewe uwekezaji wako unalipa siku zote.
Na kwenye upande kwa maana ya kwamba darasa, Kwako unafanya shamba darasa na mtu anaweza kujifunza kwako, na unapatikana kwa namna gani?
Ndio. Mimi natoa ushauri bure kabisa kwamba napenda kuona watu wanafanya shughuli ambazo zinaweza zikawaendeleza wao, kwa sababu hicho ni kitu kizuri na kusaidiana ni muhimu. Kwa hiyo napigiwaga simu, natumiaga message, tuna grupu la WhatsApp ambapo tunatoa ushauri mbalimbali jinsi ya kufuga samaki, mbinu gani za kutumia, mbegu gani za kutumia, chakula gani cha kutumia, wapi unapata chakula, mbinu gani katika kuvuna, mbinu gani katika ukishavuna unatunzaje au samaki uliowavuna, mbinu gani katika kutafuta masoko. Kwa hiyo napigiwaga simu, natumiaga message, najitahidi sana kuhakikisha kwamba nawapa ushauri bora ili mtu aweze kuweza kujiinua, na samaki anaweza kukuinua kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, ni rahisi sana na hauna changamoto kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafuga ukatumia wewe kama kitoweo. Kuna wengine hata wahitaji kuuza, yeye tu anataka ahakikishe kwamba mara mbili kwa wiki anapata samaki. Na anafanyaje? Anafuga, muda wa chakula, nenda kavune bwana tupate kitoweo.
Kavune. Na kumbe unaweza kuweka hata nyumbani kibanda, hata kibao kidogo tu.
Unaweza kuweka nyumbani hata kibwawa kidogo.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa. Hasa kambale hauhitaji kubadilisha maji. Kwa hiyo hata gharama ya maji, amini, hauhitaji kubadilisha maji sana. Kwa hiyo hata gharama ya maji sio kubwa.
Kwa cha msingi hapo ufuatie tu zile taratibu za namna gani
Taratibu za ufugaji, hakikisha kwamba kuna mambo kadhaa kadhaa yahitaji kuwepo ndani ya bwawa. Kuepusha watoto karibia na bwawa, kuepusha kumwaga taka, kumwaga kuwa sehemu ambayo ipo karibu na sehemu uani, yani bwawa lisiwe karibu na uani, yani sehemu ya vyoo au mabafu, kuepusha kuwa karibu na kuweka sabuni na vitu mbalimbali.
na unaweza ukafuga sehemu labda ya nyumbani kisehemu kidogo tu, ukasema mimi hawa ni kwa ajili ya kula na familia yangu, lakini ile bwawa ulioweka pengine unafuga bata, wanaweza wakashare hayo maji ya bata na kambale.
Sema inategemea na urefu kwenda chini.
Ndio.
Kwa mfano hili bwawa ni kutoka pale mpaka chini ni mita 1.5 huku mita 1. Kwa hiyo bwawa lina kama slope fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo inategemea pia na urefu wa bwawa. Kwa mfano mabwawa yanashauriwa kuwa karibia at least mita 1 kwenda chini. Upana na urefu inategemea wewe tu.
Unapotaka.
Na umejipangaje na bajeti yako.
Kwa hiyo haijalishi ni la kubwa gani, lakini hata kama ni sehemu tu ya kuna upana
Upana inaweza ikawa mita 2
mita 2 au hata mita 1 kulingana na sehemu ambayo upo.
au hata mita 1. Na sio lazima mabwawa kama tulivyosema, mapipa.
Ndio. Na hakika umejifunza mengi kwenye upande mzima wa ufugaji wa samaki aina ya kambale, na mtaalamu wetu hapa Masanja amezungumza kwa namna ya kutosha kabisa. Nina hakika ulikuwa ufahamu na umefahamu, ulikuwa unafahamu kidogo, umeongeza maarifa, ulikuwa pengine ndo kama umeshafikia hatua fulani, kuna kitu kikubwa ambacho umekipata hapa. Kwa wewe ambao uko nyumbani, unaweza kufuga watoto wasikose nyama bwana, waseme bwana tunakula kwa jirani, wale na nyumbani, kwa sababu hii ni protini nzuri sana kwa watoto. Lakini pia kwa wewe mfanyabiashara unatamani kufuga samaki na kupata kipato kizuri, hapa ndo sehemu ya kwake. Na yeye anasema kwamba ushauri anatoa bure kabisa bila gharama. Kwa hiyo ni wewe tu kuhakikisha kwamba unamtafuta ili kuhakikisha kwamba unafuga kisasa na kibiashara zaidi kwenye upande mzima wa samaki huyu aina ya kambale. Kwa sasa tunakomea hapa. Wiki ijayo tutapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza kwenye upande mzima wa ufugaji wa samaki aina nyingine, hasa wale wa urembo, kwa wale ambao wenye majumba yao ya kueleweka eleweka, na hata wale ambao wako katika hali fulani. Kuna samaki wanaofugwa wa urembo, mtu akiwatazama hivi anasema hii dhahabu, almasi au kitu gani? Lakini hayo kwa wiki ijayo tutapata nafasi nzuri kabisa ya kujifunza unaweza kufuga kwa namna gani.
Wana kipato ipi? Yaani wanaliwa hawa ama hawaliwi? Tupata nafasi pia ya kujifunza kwenye eneo hilo. Mimi ni Nicholas Kilowoko, nikushukuru sana wewe ambao uko pamoja nasi, na nipe kama una maoni na ushauri kwa namba inapita chini ya skrini yako hapa. Unatamani kutangaza pamoja nasi, tangaza pamoja nasi. Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaitetea biashara yako iwe bomba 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 kabisa. Kwa sasa sina ziada, mpaka niongee tena, nakomea hapa. Wiki ijayo tutapata saa nzuri kabisa wa kuangalia tena eneo hili.